Mmempaidia tajiri. Ona bendera hiyo. Bendera yenyewe inaogopesha.
Watu waandishi wa habari wanakwambia Issa, siku mbili hizi ukishamaliza interview hii, sadaka yako hii uwapeleke nyumbani kwako unakoishi. Na kila siku unaposti unajenga. Sasa wewe godoro lako linakaaga wapi? Uwapeleke nyumbani kwako waandishi wa habari ISSA Tambuu. Yaani hiyo ndio itakuwa vyema kushinda hata ulipotuleta hapa Secret.
Na jiandae.
Mimi najulikana nimepanga. Wewe si ndio mwenye majumba? Wewe na yule ndugu yako mwenye kichwa kina chogo anaokaa Kigamboni. Mnajifanyie ndio mnaweza, mna majumba ya mabilioni. Kigeugeu.
Wanakwambia Doto acha wivu, mbona inakuwa sava?
Alopewa kapewa. Sikilizeni dunia kigeugeu nayo hiyo. Ina nguvu kama hiyo nyimbo yenu.
Mbona hana pesa tuwekei? Hana tuwekee.
Utasikia.
Haijulikani.
Alopewa kapewa, mpewa apokonyeki ndio hii nyimbo inawekwa. Apokonyeki wa shamba ni sijui nini.
Au nyimbo ya Dudu Baya hiyo.
Nyimbo moja dunia nzima mnashindwa kufanya shughuli zenu. Hamna akili nini? Msitake tuongee mengi wa shamba nyinyi. Nyimbo kwani ziko ngapi? Mbona waoga na dunia nyinyi? Waimba mziki wako wengi ujue, siamini mwimbo mmoja duniani. Chorus ziko nyingi. Hatupumui, hatulali.
Watu
Koma sava.
Kila mtu,
ginja tu.
Koma sava.
watu mnapisha, mnagombana hadi katika ndoa zenu, mahusiano, kisa nini?
Ginja ginja tu.
Koma sava.
Nyewe mnajitambua sasa nyinyi. Si bora hata uimbe nyimbo yako uliotoka Mkoleni kwa kutailiwa jana. Kondeni zenu. Sasa hapa naelewa nini? Kuku yuko wapi?
Kuna kebabu yuko, kuna kuku yuko pembeni. Kuku ukichukua anakuja na chips na salad na mkate.
Ah, kuku anakuja na chips na saladi na mkate. You know how cake is burger?
We call sandwich, not burger.
Okay, it's Sunday burger. Chips mishikaki leta. Chips mishikaki. Sasa sitaki vitu vingi sababu najua hapa pazito.
Dada, naomba mrija. Dada, naomba mrija.
Zabu yangu hii moja inatosha kwa watu wote. Kwa hiyo tuwekee viazi chips.
Okay, thank you.
Dada, kaniletee mrija basi.
Tulia bwana Meku, unajulikana kabisa umekuja kwa lift unaanza kumsumbua mtu. Tuache sisi tunakuja na magari yetu. Dada, nisikize kwa makini, hii hela ni ndogo sana, viazi chips ndio vinanitosha. Sawa, sitaki matatizo. Alafu hapa kuna prawns, this is prawns.
We call.
Something you have.
Yes.
Wapo ina maana you have. Ngoja, ngoja.
Prawns, yeah.
Prawns. Okay. Mi chips chicken mishikaki, chips kuku wa kukaanga.
Naomba mrija.
Hapo chips kuku.
Chips kuku wa kukaanga, chips mishikaki.
Kula kujua dada, msikize vizuri.
Sawa.
Half or whole?
Ah, hafu sasa jaza nyingi, jaza. Sikwambie mambo yako. Jaza utagombana.
Ulitaka
Ah, mjomba hiyo
Jaza.
kuku mzima au nusu?
umeelewa hiyo.
Nani kuku? Tuletee mzima.
Nusu
Kwani tuletee nusu bwana wewe? Ndio mambo tunataka tubaki leo. Sasa kwani unaniambia Kiingereza half? Half yani maana unitelee kidogo.
uliniambia contest English.
I contest you why? Jaza full.
Okay.
Imwagike.
Sawa, drinks.
Drinks maji tu.
Haya. Hakuna mnaletea maji. Meza, meza maji, meza tu.
Huyu unampaga nauli alogonga gari lako la kifahari. Wewe unatubadilisha tumchukie Issa. Maana hiyo unajua sehemu za kustarehe za kutumia kweli. Na yeye ndio alikuwa umekuwa mwisho kupanda gari kuja. Bana, Shaiza atuelekeza sehemu za starehe na alinuna huyu. Hana shati la kubadilisha kuja huku. Sasa anakuambia hapa ni ndo pabaya. Kweli. Jamani angalieni binadamu hawa.
Wewe msafiri sana.
Haya hapa pabaya tuache tukae.
Wewe Mturuki.
Napo hapo.
Mmenyo amekushinda wewe Mturuki.
Ah ah.
Mtu wako hamna hapo.
Basi hapa ndo utajua huyu sisi wote wakubwa, yeye ndo mdogo peke yake. Sasa hivi ataagiza mambo yenu ya shisha yale. Ngoja niseme mtamsikia. Dada shisha una? Huyu mdogo kushinda sisi. Njoo msikilize huyu. Anaagiza yale mambo yenu ya ujana yale. Hapa aliona noma, mimi nimemsaidia kakake. Haya, huyu hapo kaja. Unataka shisha? Unajua kuna mama hata mwandishi wa habari kichogo.
Ah, kauliza huyu.
Ah, mimi kumuuliza wewe mwenyewe.
Ah, unaona? Huyu ndio peke yake mdogo katika watu wote hapa.
Hamjaleta maji.
We sina jina la mwanamume Mchaga, we sina. Tuletee maji, cheki kichogo chake vile.
Alafu ana kaka.
Kajaa.
Usije maji ya bahari akajaa.
Bwana mambo ya kuja kula karibu na bahari huko sasa siwezi.
Dina.
Issa, angalia ni karatasi ilivyojaa vyakula vya kizungu. Ni huyu basi niko naye.
Mateo Fisheni. Mateo Fisheni.
Hapa napaita si clips yu wapi?
Akopi pasta wangu. Nataka ni wifi yangu imezingua.
Haya. Leo lazima umalize hela ya gari tatu leo. Baraka hujai kutoa sadaka. Sadaka
Hapa tunajua nani anatuleta hapa, nani katuleta hapa?
Mjomba mwenye hela si huyo hapo.
Kondo katuleta hapa.
nani?
Kondo katuleta kwa Waturuki.
Mjomba ndo umemsikia Meko? Ndio umetuita kwa Waturuki.
Mmempaidia tajiri.
Hapa.
Ona bendera hiyo. Bendera yenyewe inaogopesha.
Watu waandishi wa habari wanakwambia Issa, siku mbili hizi ukishamaliza interview hii, sadaka yako hii uwapeleke nyumbani kwako unakoishi. Na kila siku una posti unajenga. Sasa wewe godoro lako linakaaga wapi? Uwapeleke nyumbani kwako waandishi wa habari ISSA TAMBUU. Yaani hiyo ndio itakuwa vyema kushinda hata ulipotuleta hapa Secret.
Na jiandae.
Mimi najulikana nimepanga, wewe si ndio mwenye majumba. Wewe na yule ndugu yako mwenye kichwa kina chogo anaokaa Kigamboni. Unajifanyia ndio mnaweza, mna majumba ya mabilioni.
Ghafla.
Dada mvumilieni huyu, kwenye dunia watu wapo sana. Eti chakula mbona haraka mmepasha? Nafikiri bia analipa yeye.
Mara njaa sana. Acha njaa wewe.
Oya, ana maneno ya shombo huyu. Chakula eti mbona mmefanya haraka mmepasha?
Hapo naambia nitamkomesha Issa leo.
Sasa anamkomesha Issa. Issa mchawi. Wote hapa kupitia Azam Pesa. Sawa? Wote hapa mjiunge application ya Azam Pesa. Sawa? Tunalipa kwa Azam Pesa hapa. Hapa tuko wapi? Slipway. Njoo wewe. Njoo wewe kichogo na nywele zako za kichwa. Hapa tunalipa kwa Azam Pesa. Sawa mrembo? Sawa. Kafurahi leo kumuona kakake DOTTO MAGARI, mtoto wa mama Kizimkazi. Hapa tuko wapi? Slipway, binti mzuri mtanashati, Mungu anamjalia. Dada, nikiondoka unikimbilie nina 100,000 yako tipu. Na Azam Pesa. Chukua ile pesa nalipa. Mzee mwaga kushangaa. Mzee tuko beach hapa sehemu ya starehe.
Sawa, kweli unalipa kweli.
Chukueni sio kwenye bili.